Lakini katika mradi huu mimi ndio msimamizi mkuu. Kwa Kisafa naweza kata resident engineer wa mradi huu. Kwa hiyo niko hapa kwa maelezo mafupi ya mradi. Mradi huu ulisainiwa tarehe 14 mwezi wa pili 2023, ile siku ya wapendanao mradi ulisainiwa. Lakini kazi rasmi zilianza tarehe 14 Aprili 2023. Na mradi huu utachukua takribani miaka miwili. Kwa utakamilika tarehe 13 Aprili 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mradi huu, gharama ya mradi ni shilingi bilioni 138.727. Kwa sasa hivi maendeleo ya mradi tulishafika asilimia 10.9 na muda ulioenda mpaka sasa hivi ni siku 219 sana asilimia 30 ya mradi. Mradi huu kiujumla una siku 730. Kwa hiyo mradi uliofika ni asilimia hiyo 10.9. Utaona kwamba tuko nyuma kidogo, lakini na imani kwamba mkandarasi atafanya jitihada, tunamsimamia kwa karibu, atamaliza ndani ya muda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi unasimamiwa na TEC kwa maana ya TANROADS mkoa wa Mbeya, na mimi kama ndio msimamizi mkuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiyo machache basi tuko tayari kukagua mradi wetu, lakini tupatie maelekezo tuweze kutekeleza kadri tutakavyokuwa ametuelekeza.
Namna ambavyo spidi yake alionayo, anafanya kazi nzuri na tunaona kwamba hata yuko serious na kazi, anakimbizana na mvua. Kwa hiyo mimi nampongeza mkandarasi, kampuni ya Chiko inafanya vizuri kwa kweli, tuwapigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili niwapongeze sana TANROADS kwa usimamizi. Maanake hapa tungeweza kumtafuta mkandarasi mshauri, sijui mhandisi mshauri ambao kwa namna moja au nyingine pengine wangechukua hela za bure tu, lakini TANROADS wenyewe wana uwezo wa kusimamia hii barabara na tunaona kazi ambayo wanaifanya. Kwa kweli ni kazi nzuri, na mimi nawapongeza sana TANROADS, kazi nzuri sana. Engineer Masige na timu yako, Kamala najua uko hapa na Joel, mnafanya kazi nzuri kwa kumsaidia engineer wetu wa mkoa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba ni kwamba hivi vibarabara vidogo vidogo hivi ambavyo akija diwani anaomba, akija mheshimiwa mbunge anaomba, akija mwenyekiti wa halmashauri, akija mkuu wa wilaya, vitengenezeni kwa sababu mashine ziko hapa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo msimamie mkandarasi ili barabara hizi zingine ndogo ndogo hizi ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunazo barabara ambayo imeiomba inaenda shuleni hapa. Ni vyema na hiyo nayo ikafanyiwa marekebisho tu, na nyingine tena ikijitokeza ni kukwangua tu na kuweka kifusi, basi wananchi wanapita wanaenda vizuri. Kwa hiyo barabara wa mheshimiwa diwani, hii barabara itatengenezwa, hiyo barabara ya kwako ya kwenda shuleni. Lakini jambo lingine niombe sana kwa maana ya kwamba kuto kuhusika na wizi wa material. Tumlinde sana mkandarasi wetu ili asiibiwe, ili barabara iweze kukamilika kwa wakati. Na mwisho kabisa, mkandarasi uko hapa.
My name is Mr. Zhao from Chico, the project manager. So first, welcome all to our site. So yeah, we're going to try our best, of course, under the support from engineer side. We will use every effort to achieve more progress as we can, so that the public can use this road as early as we can, as you can. So let's try together. Of course, we need full support from RC and the other agents. Let's try our best together, and we have confidence on it.
Okay, fine.
Yeah, asante sana.
Thank you very much. Yeah, asante sana.